Okay, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kusajili au kuweka matumizi katika biashara yetu. Kwa sasa tutachoenda kukifanya, ukiangalia upande wako wa kulia, hizi ni shortcuts, sawa. Kwa hiyo unaweza kutumia shortcuts au ka-click hapa, nataka kufanya expenses. Tunatoa kwenye akaunti gani? Tunatoa kwenye akaunti ya cash, sawa. Sasa hapa tunachagua akaunti kwa mfano za matumizi mbalimbali. Kama chakula tulitengenezea akaunti, unaweza ukaweka hapo, labda nilitumia shilingi 2000 kwenye chakula. Pia labda nililipa umeme, labda hii ni mwisho wa mwezi, nililipa umeme shilingi ngapi? Nililipa umeme shilingi 20,000. Labda pia nililipa ulinzi, huu mwisho wa mwezi nililipa ulinzi, sawa, nililipa ulinzi labda shilingi 10,000 kwa mwezi. Labda leo pia matumizi mengineyo, mtu labda aliagizwa na bosi aje apewe achukue hela, labda mengineyo tunaita, tunaweza tukasema mengineyo. Huyu mtu alipewa shilingi 2,000 au alipewa shilingi 20,000, sawa. Kitu gani kingine? Labda tulilipa usafi, sawa. Tulilipa usafi, labda tulilipa usafi 3,000, sawa. Baada hapo na save. Haya ndio matumizi yangu, na save. Nikisha save itabaki pale pale, kama labda nataka ku add extra au kuweka matumizi mengine, lakini hakuna. Tukija kwenye dashboard hapa, sawa, hakuna kinachoonekana kama matumizi, sawa. Lakini nikirefresh au nikireload, sawa, muona namba imebadilika na matumizi kama summary imekuja kuwekwa hapa. Unaona nimetumia matumizi mengineyo shilingi 20,000, umeme 20,000, ulinzi 10,000, usafi 3,000, chakula shilingi 2,000. Kwa hii pia ni kama summary ya biashara yako, sawa.